بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri al-Quran al-Karim, tukiwa bado tuko kwenye sura Ghafir au sura Mu'min ambayo ni sura ya 40 iliyoko katika juzuu ya 25. Sura hii ina aya 85 na leo tunaanza aya ya 58 pale aliposema Allah jalla wa ala, wama yastawi al-a'ma wal-basir, na hawalingani sawa kipofu na mwenye kuona. Hawalingani sawa kipofu na mwenye kuona. Wama yastawi al-a'ma, na hawalingani sawa al-a'ma kipofu, wal-basiru na mwenye kuona. Walladhina amanu wa amilu salihati walal musii, na hawalingani sawa wale ambao wameamini na wakatenda amali njema na yule mwenye kutenda maovu. Kama vile ambavyo halingani sawa mwenye kuona na kipofu, hivyo hivyo halingani sawa mu'min mwema na muovu na mtu muovu. Kuna usawa. Qalilan ma tatadhakkarun, ni kidogo mno kuonyeka kwenu, sababu ma ni masdaria. Qalilan ma tatadhakkarun, ni kidogo mno kuonyeka kwenu, yani mnaonyeka kidogo sana. Maonyo ni makubwa na ni makali, lakini nyinyi mnavyoonyeka ni kidogo sana. Hapa kuna masala ya darbu al-amthal, yani ilhaqu al-maquli fil mahsus, kutaka kulahikisha jambo linalodirikiwa kwa akili na vitu ambavyo vinadirikiwa kwa hisia vinavyoonekana mathalan, kwa sababu kitu mahsus ni kile ambacho kina ima kinaonekana kwa macho au kinasikiwa kwa masikio, au unaweza ukakionja au ukakinusa au ukakishika. Kitu hicho kinakuwa ni mahsus kwa sababu kinadirikiwa na njia tano za hisia. Kila mwanadamu aliyekamilika amepewa njia tano za hisia. Kuna vitu vinajulikana kwa kuviona, unakidiriki kitu kwa kukiona, na vingine kwa kusikia, vingine ukioni wasikia tu, wasikia sauti yake, na vingine huwezi kusikia sauti wala kuona dhati yake, lakini ukapata harufu kwa ni mashmum, kwenye kunuswa, ukasikia harufu sema hapa papikwa wali hapa, harufu tu, au haya ni manukato haya, hii ni miski, au hiki ni kinyesi, au hiki ni kadha, yani mashmum. Na kingine kinaweza kikadirikiwa kwa kuonja, kwa kufahamika ladha yake kwamba hiki ni kitamu au kichungu au kichachu, kingwadu na mfano wa hivyo. Na vingine vinadirikiwa kwa kugusa, ukishika utajua hapa ni pagumu au palaini, hiki ni cha moto au ni cha baridi, kwa ni mahsus bilmas. Sasa na kuna vitu havidirikiwi kwa chochote katika hivi, kama suala la imani liko ndani ya moyo wako mathalan, huwezi kuona kwa macho wala kusikia kwamba hii ndio imani, wala kuinusa wala kuionja wala huwezi kuishika. Kwa hiyo mtu anapokuwa ni mwema katika moyo wake au muovu, inakuwa ni kinadirikiwa kwa ikiwa ni maakuli, hiki kinadirikiwa kwa akili. Sasa alipotaja mambo haya mawili kwamba haiwezekani mu'min mwenye kutenda wema akawa yuko sawa na mwenye kutenda uovu, mtu mwovu, akataka kufanya ilhaqi kama vile ambavyo hawalingani sawa mwenye kuona na asiona, si katika uovu kwamba mwema anayeona atakuwa ni mwema na asiona ni mwovu, la, katika ile hali, bayanu hali, wewe waona na huyu waona, ni tofauti. Kuona ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Akiondoa neema hii kwako, ameondoa jambo kubwa sana, itaka sabri ya hali ya juu. Kwa hiyo wewe kuona ile neema ya kuona kwamba waona pale, ile hali ni hali kubwa sana.
Kwa hiyo ni kama hali ya mu'min. Mu'min ana uoni wa ndani mpaka ikatulizana katika nafsi yake kwamba hakuna dini ya haki isipokuwa Uislamu, na hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Akaamini na akaamini ya kwamba iko siku ya kufufuliwa na watu watalipwa kwa yale wanayoyatenda. Uoni huu kuna watu hawana, ni vipofu wao, wale ambao hawalioni. Pengine ukamwona mtu ni mtu katika jamii, ni mtu ana heshima kubwa, ana akili nyingi sana, ana uwezo mkubwa wa kufikiria, amegundua vitu vingi, watu wakikaa anatoa mawazo ya sawasawa, pengine akawa ni msomi mkubwa, ana mali au ana hiki ana kile ana kile, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaupofua macho yake, uoni wake, moyo ukawa umepofuka. Hili jambo la kudiriki kwamba kuna muabudiwa wa haki anastahili kuabudiwa peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Muhammad ni mtume wake Allah, yeye asilione hili, moyo wake umefumba, umepofuka kabisa. Sasa mwenye upofu wa aina hii halingani sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye ana uoni katika moyo wake, ameliona hili. Na huyu ndiyo bora zaidi mwenye uoni huu, mwenye mtazamo huu na kuona huku, kuliko huyu ambaye hajaliona. Popote atakavyokuwa, mamlaka aliyopewa, vyeo alivyokuwa navyo, mali aliyokuwa nayo, watu na heshima, huyu ni bure kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yusawi inda Allah janaha ba'udha, halingani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa uzani wa ubawa wa mbu, kwa sababu moyo wake umepofuka, kwa sababu innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema upofu hayapofuki haya macho, ikawa upofu huo ndio upofu wa kulaumiwa. Hakika upofu hasa ambao ni wa kulaumiwa ni ile pale linapopofuka nyoyo. Walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini zinapofuka nyoyo ambazo ziko ndani ya vifua. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, basi yule ambaye amekuwa hapa duniani ni kipofu, moyo wake umepofuka, basi na huko akhira atakuwa kipofu, hataona kwa macho, atafufuliwa hali ya kuwa ni vipofu. Kwa hiyo anayeona Allah subhanahu wa ta'ala akampa nuru katika moyo wake, akaukunjua moyo wake, akawa ana nuru anayoona, anayotembea nayo, huyu ni mtu bora zaidi, ni mtu mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko aliyekuwa kipofu. Alafu akajiona mwenyewe ajua, akaanza kujadiliana na watu, akatetea, akajiona yuko sawa kabisa, lakini hayuko sawa kwa sababu yeye ni kipofu. Kwa hiyo wama yastawi al-a'ma wal-basir, na hawalingani sawa aliye kipofu na mwenye kuona, hawalingani sawa aliye kipofu na mwenye kuona. Walladhina amanu wa amilus salihat, na wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, wala almusi, wala vile vile hawalingani na mwenye kufanya uovu. Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo mno kuonyeka kwenu. Inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha. Inna as-sa'ata, hakika kiyama, kiyama kimeitwa saa ya Qur'an. Inna as-sa'ata la'atiyatun, hakika kiyama ni chenye kuja, la raiba fiha, hapana shaka katika kuja kwake. La raiba fiha fi majiiha, hapana shaka katika kuja kwake, hapana budi lazima kitokee hicho kiyama. Walakin akthara an-nasi la yu'minun, lakini wengi katika watu hawaamini, lakini wengi katika watu hawaamini. Likusuri nadharihim ala ma yudrikunahu bilhawasi adh-dhahira, kwa sababu ya kufupizika ule mtazamo wao, uoni wao kwa yale ambayo wanayafahamu katika kupitia hisia za dhahira. Akili zao bado hazijafunguka katika hilo, hawasadiki wala hawaamini kwamba kuna kufufuliwa na kiyama kwamba kitakuja. Walakin akthara an-nasi la yu'minun, lakini wengi katika watu hawaamini, yani watu wengi hawaamini. Na ukiangalia nisba miawia baina ya wenye kuamini na wasioamini, unakadiriwa ulimwengu kuna zaidi ya watu bilioni 6. Sasa katika hao Waislamu ni wangapi wenye kuamini? Tena Waislamu wanapohesabu wanachanganya mpaka makundi mapotofu, mpaka Kadiani pia wanahesabiwa, mpaka Mabohora na Maaga Khan na wengineo katika makundi maovu, Ashia Rafidha wote waingizwa. Tayib, sasa ukiangalia nisba ya watu wenye kuamini na wasioamini utaona kwamba wasioamini ndio wengi. Hivi ndivyo ilivyo. Na hao katika Waislamu wananasibishwa na Uislamu wengi wako mbali na Uislamu, wengi katika wao.
Allahu almusta'an. Waqala rabbukum, na amesema Mola wenu, ametangaza hivyo Mola wenu Allah tabaraka wa taala anatangaza, anasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi. Ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitawajibuni. Niombeni nitawajibuni, nitawajibu maombi yenu. Ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitawajibu. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza ndani ya Qur'ani kwamba aombwe, kisha anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanatakabbar kuacha kuniabudu mimi, an ibadati, kuacha kuniabudu mimi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanatakabbar kuacha kuniabudu mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia jahannam dakhirin, hali ya kuwa ni madhalili. Hapa kuna maelezo, sababu neno dakhirin kwa maana saghirina adhilla, yani wataingia hali ya kuwa ni madhalili. Kwa nini Allah tabaraka wa taala anasema waqala rabbukum, asiseme aqulu ud'uni astajib lakum, ninasema mimi, ikisema amesema Mola wenu, au qulna ud'uni astajib lakum. Anasema kwamba ata bijumlatin bisighatin bisighati ghaiba, ameleta jumla ikiwa imeambatana, ikiwa imekuja katika sigha ya tamko la umbali la asiyekuweko, ta'dhiman lahu, kwa ajili ya kumwadhimisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja sigha hiyo kwa ajili ya ta'dhim. Waqala rabbukum, na amesema Mola wenu, ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitawajibu. Dua au maombi, kumwomba Allah tabarak wa taala ni katika ibada kubwa. Imekuja hadithi ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Katika ibada kubwa sana ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo Waislamu wenye kujitambua wanalifanyia kazi, hata kama huna shida. Na kuna wengine hawanyanyui mikono mpaka mambo yamemtinga kikweli kweli ndio anaomba, lakini kama mambo yake yanakwenda wala hakumbuki. Kule kuomba, kunyanyua mikono na kuonyesha udhalili kwa Allah ukamuomba ni ibada, miongoni mwa ibada anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala asipoombwa anaghadhibika, anachukia, anamchukia yule ambaye hamuombi. Kwa nini uombe wewe? Anakuchukia, kwa sababu kuomba ni ibada, na dua ina adabu zake. Maelezo yake ni marefu, lakini dua ina adabu, adabu za dua watakiwa uzichunge. Kwa hiyo hakikisha unatenga faragha na wakati kila siku na kila mara na katika kila munasaba wa kunyanyua mikono yako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya hivyo kwa ikhlas kabisa, fanya hivyo kwa ikhlas, kwa ajili yake subhanahu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ufanye hivyo ukitarajia kuitikiwa kwamba utakubaliwa maombi yako. Usikate tamaa katika maombi. Wewe omba huku ukiwa na matumaini kwamba utakubaliwa maombi yako. Lakini pia katika adabu za kuomba, unyanyue mikono. Nyanyua mikono yako umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa katika zile sehemu ambazo watu hawanyanyui mikono. Kama sehemu hizo ni kama ndani ya swala waomba, lakini hunyanyui mikono. Kwenye sijda au kwenye tashahudi pale mwisho waomba, lakini hujaambiwa unyanyue mikono kwa sababu haijafundishwa hivyo. Hivyo hivyo hata khatibu siku ya Ijumaa anapohutubu akiomba dua hanyanyui mikono pale kwa sababu haijafundishwa. Wala sisi tunyanyue mikono tunapokuwa khatibu anapokuwa anaomba, kwa sababu haijafundishwa. Lakini jambo la msingi na jambo kubwa zaidi, usivuke mipaka katika maombi yako, taaddi katika dua, ukaomba visivyokuwa laiki yako. Mfano waomba, ya Rabbi nijalie mimi niwe nabii, ya Rabbi nijalie mimi niwe mtume, wapata dhambi kwa sababu ni taaddi katika dua. Waomba jambo liko zaidi, au omba mambo ya kipuzi yasiyokuwa na faida. Pia katika maombi yako usiapize watu, kama kuwapiza watoto wako na wengineo, au ukajiapiza wewe mwenyewe nafsi yako ukajiombea maafa na maangamivu. Usiombee nafsi yako mambo mabaya.
Omba khair, khaira dunia wal akhirah. Lakini katika mambo ambayo yanasaidia katika dua ni mambo ya msingi ni kuhakikisha kwamba kipato chako unachokipata ni cha halali. Kipato cha haramu kinazuia dua kunyanyuliwa. Ikiwa wewe wala haramu, mali yako ya dhulma, kwa wadhulumu watu, watapeli watu, wauza mali za watu kwa dhulma, kiwanja si chako wakiuza, shamba si lako waliuza, nyumba sio yako wauza, waiba vitu vya watu, au mali ya riba au mali ya kamari, ndio pato lako wewe, riba, kamari, mambo ya haramu yani ndio njia yako ya pato. Ikiwa ndio njia hiyo, utaomba wewe mpaka anna yustajabu la, atakubaliwa vipi mtu huyo? Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo dua ni ibada adhima jalila, lakini na taratibu zake. Na katika njia nzuri vile vile katika kuomba lazima umbembeleze Allah tabarak wa taala, ubembeleze, uonyeshe kwamba una haja na moyo wako uko hadhir, si kwa sababu ulihifadhi dua tangu miaka hiyo wewe waomba umeweka mikono yako rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana, wala hujui wazungumza kitu gani, kwa sababu umehifadhi tena waomba ufanye hivyo. Kuna watu hawana adabu kabisa katika kuomba. Kwa hiyo moyo wako unatakiwa uwe hadhir na unyenyekevu, uombe, nyanyua mikono yako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu. Lakini pia katika hayo maombi lazima pia utangulize wasifu, umsifie Allah tabaraka wa taala, msifu na msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala, mathalan kaanza hivyo, kwanza na hamd, kisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kuleta maombi yako. Na vizuri utawassal kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi alhusna, wataja majina yake Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ili katika majina makubwa kabisa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Birahmatika astaghith, kama omba msamaha, waomba rabbi ighfirli warhamni innaka antal ghafurur rahim, ya Ghaffar ya Rahman, unamuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake anayopenda katika kila munasaba. Basi ya Razzaq urzuqni, ewe mwingi wa kuruzuku wewe niruzuku mimi. Tawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula. Kwa hiyo kuomba pia ni elimu, watakiwa mtu ukae kwenye madarasa ufuatilie, ujue namna gani utamuomba Mola wako. Kadhalika unaweza ukatawassal kwa amali njema uliyoifanya ambayo waona kwamba amali hiyo uliifanya kwa ajili ya Allah peke yake. Ya Rabbi, nilifanya jambo kadha katika mambo ya kheri, na kuomba ya Rabbi kwa amali yangu ile, mimi nilimsaidia mtu fulani katika hali ngumu kabisa, mimi mwenyewe nilikuwa ni muhitaji, lakini kwa ajili yako Allah mimi nikamsaidia. Ya Rabbi, nawe nisaidie katika hili. Hii ni katika amali njema. Unataja amali, huu ni mfano tu, na nyinginezo katika amali njema ulizozifanya. Pengine umemlingania mtu walillahi kabisa, akaongoka njia sawa sawa, tawassali kwa amali hii. Ya Rabbi, kwa amali yangu ile niliyoifanya mimi kwa ajili yako, ya Rabbi nipe kitu fulani, ya Rabbi nifanyie kadha. Ni katika adabu za maombi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi nitawajibu. Na maombi ni ibada. Sasa wale ambao hawaombi, hawamwabudu Allah kupitia maombi, anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanatakabari katika kuacha kuniabudu mimi, yani kupitia dua, hawataki kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa maombi haya. Na maal asaf kuna wengine waomba lakini waharibu humo ndani, watia shirki, watia bid'a, watia mambo ambayo hayamo, wakatawassal kwa baraka za fulani, kwa baraka za, waacha jina la Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza wewe Muhammad waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu, ninayajibu maombi ya mwenye kuomba pindi anapoomba. Jambo la msingi waniitikie mimi, falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniamini mimi. Basi fuata utaratibu, muombe Mola wako, Allah yuko karibu, wala usipitie kwa fulani na fulani. Pazia la Allah katika dua liko wazi, muombe yeye moja kwa moja, direct, usipite kwa yoyote. Na wengine wakitaka kuomba ni lazima wafukize ubani, tafute moto na vitezo hapo, na moto utaletwa na ubani. Sijui ametoa wapi taratibu hizi, anuize atia nini hii, ma hadha, taratibu kaufundisha nani, umetoka wapi, haijulikani, nani kaleta.
Wewe uliza hivi hivi imetoka wapi hii? Maana yake nini? Wale wenye kufanya kile ukimuuliza kuna majibu tofauti tofauti. Lakini wengine wameishia sasa hivi yale mambo ya zamani ilikuwa akizungumza haya, wengine wakwambia huu moshi ndio unapeleka. Ule moshi unaishia wapi? Tungechoma tairi basi kidogo ukafika mbali. Huu moshi huu wa ubani utafika wapi? Nyingine wakwambia ni harufu nzuri tu. Harufu nzuri tu. Ndio sasa imefika mwisho kwamba ala, kumbe harufu nzuri si lazima basi iwe nini? Sio lazima moto na chetezo na ubani. Inaonekana kama ndio utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo kwenye shughuli zao, kama kuna mazishi, kama kuna maharusi, lete moto na ubani. Kuna nini? Hiki kitu gani hiki? Mbona kinaambatanishwa na maombi na kama Uislamu hiki kitu gani hiki? Kumbe unaweza kuchukua perfume yote ukapiga tukatoka sikia harufu nzuri. Alafu uliambiwa na nani kwamba lazima wakati wa kuomba sasa? Alafu ndio ukutanishe na vitu kama hivi. Muislamu atakiwa anukie vizuri wakati wote, hasa katika swala, katika amali za kheri. Lakini tunapata mashaka kwa sababu kuna kunuizwa, alafu munasaba Nabu al-Fatiha moja kwa moja na ubani unawekwa pale, unachoma. Kuna kitu gani hapa? Kuna haja ya kuuliza kwa undani zaidi wakati wa maelezo, hiki kitu kimetoka wapi? Haya tuyache mambo, lakini ibada, dua ni ibada katika ibada kubwa, haifai kumshirikisha Allah tabarak wa taala ndani yake wala kuleta uzushi. Haya ni katika mazushi katika maombi. Na kama kuna itikadi zaidi ya hapo, mambo kuchoma moto na mengineyo, kama ibada watu wa moto, basi itaingia katika ashirki billah. Lakini ikiwa ni masala tu ya kuona kwamba katika mambo mazuri hakuna ubaya, hiyo itakuwa katika mambo mauzushi katika ibada. Na ibada ikiingiliwa na uzushi inakuwa ni mardud, mardudatun la tuqbal. Tusitoke kwenye kuomba. Na katika sehemu muhimu za kuomba, nataka kuwafahamisha tu kwamba unaposwali kabla ya kutoa salamu, kama ni swala ya sunna au ya faradhi, pale kuna nafasi ya kuomba, ndio duburu sala, mwisho wa swala kabla ya kutoa salamu kuna nafasi ya kuomba pale, nzuri tu. Ukishafanya isti'adha min arba, mambo yale manne, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, min adhabi al-qabr, min fitnati al-mahya wal mamat, wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Unaweza ukaomba maombi mengine, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik innaka antal ghafurur rahim. Mfano kama haya na mingineyo, ukaomba mwisho kabla ya kutoa salamu. Kadhalika wakati wa sujud, unapokuwa umesujud, omba pale khairi za akhira na duniani. Jiombee wewe khairi na watu wako na jamaa zako, weka dua yako njema pale, muombe Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wako ukiwa hadhir. Ama baada ya kutoa salamu kuna maombi, lakini kwa utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maombi yenyewe ni kuomba istighfari mara tatu, Allahumma anta salam wa minka salam. Utaomba pale, utasema hivi. Kuna dua ya ibada na masala pale, na adhkari zote zilizokuja baada ya pale ambazo kazitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini katika sehemu muhimu za kuomba ndani ya sala ni hizo nilizozitaja. Lakini pia katika wakati wa sahar bil ashar, wakati wa usiku ule, wakati wa kula daku, omba wakati ule, nyanyua mikono uombe, ni wakati mzuri sana. Bali hata wakati wa kufungua, umefunga wewe saumu ya Ramadhani kama hivyo, wakati wa kufungua, kwa sababu saim mwenye kufunga amepewa nafasi ya maombi. Kila siku una nafasi yako wewe ya kuomba, nyanyua mikono, omba kwa Mola wako. Kama jana uliomba hicho kitu fulani, omba hivyo, wala usitoke, hata kama ni mwaka mzima, omba hilo hilo na mingineyo. Usiseme kwamba jana niliomba mimi, siku zote naomba mbona sipati. Usikate tamaa katika kuomba. Hata wakati wa kuteremka mvua, mvua inanyesha, pia ni wakati wa watu kuomba na sehemu nyinginezo. Alkalamu yatul, lakini nimeona nitoe mfafanuzi katika nukta hii kwa kuwa watu wengi wanaipoteza fursa ya maombi. Wao wanakimbilia kutaka kuombewa. Kuombewa si vibaya, bali niombee, ukamfuata mtu mwema, mtu wa kheri, niombee dua kwa ghaibu, lakini akuombee dua wakati wewe hauko. Usisahau katika dua zako, ni jambo la kheri pia lipo. Lakini wataka kuomba jambo lako kubwa kabisa, lazima ulete watu waje waombe. Huu ni udhaifu sana, ni udhaifu. Kwa hiyo watakiwa ujitahidi kuomba, na watu wengi wameghafilika na jambo hili, na matatizo ni mengi hayeshi. Ndio maana katika mkazo, na pia katika maombi kuna mazushi mengi, bali kuna shirikiyati nyingi watu wanazozifanya bila ya kujua, na wengine wanajua. Kwa hiyo wale ambao watatakabari wasimuombe Allah tabaraka wa taala kama wanavyofanya washirikina na makufar, wakawa hawamuombi Allah kwa ikhlas, sayadkhuluna jahannama dakhirin.